Marvin? Marvin?
Mike, hey, don't step on my carpet with your shoes. I don't remember having a meeting with you here today.
Pole, lakini ile ninayo haingeweza kungoja.
What is it?
Unakumbuka kesi ya yule mheshimiwa? Iko na new development.
I mean, what about it? What new developments are you talking about?
Kuna ule jamaa ulipeana. Huyo jamaa mpaka wa leo sijaimuona.
What do you mean? What are you talking about? I thought he was arrested. And you are supposed to keep an eye on him.
Yeah, alikuwa arrested ni ukweli, lakini hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kumuona. Ann, hata mimi hatuwezi muona na wala hatuwezi mhoji.
Uruhusiwi kumuona aje? Were you not included in that case?
Yeah, he was included. Lakini sisi hatuna mamlaka yote, hatuna mamlaka kabisa. Hakuna kitu ambacho tunaweza fanya. But kulingana na vile vitu mambo vile inaendelea na vile huyo jamaa naona vile kunaenda, naona ni kama atakupeana.
No, he won't dare. He knows what's at stake.
What if kama amepewa deal nzuri kuliko ile wewe ambayo una?
I'm telling you, he will not dare. Because if he does, he knows that his daughter's life depends on it.
Marvin, wale watu ni watu wa ajabu. Kile ambacho wanahitaji huwa wanaitafuta mpaka wanaipata.
If he knows what's good for him, then he will die for his silence.
Okay, so umewahi kumpatia kazi kama hii hapo awali ama hii ndio ya kwanza?
Not really me, but I know he's worked for someone and he's been in for 5 years. He only got out because of lack of sufficient evidence.
Biko, hi. Thank you for coming. Who let you in though, Biko?
Mike did.
Okay, just a moment. Can I offer you anything to drink?
What sounded so urgent that you had to call me here? If this is about one of your guys who has been poisoning our shipment, I'm afraid we have nothing to talk about.
Then if that's the case, Biko, we're going to have an issue because I will not let you do that.
Mo, you talk and think as one who has a say in all this. You don't move things around here. Boss did, just not you.
Biko, if this man dies, so does my business.
That does not sound like my problem. I mean, as far as we are concerned, you've never been a part of what we have.
Maybe you should, Biko. Maybe you should.
Enlighten me, Mo.
And are you even sure you want to do this?
As a matter of fact, I do. I want to sit here and tell you just how insignificant you are, Mo.
I lost my daughter when I decided to help you and Marvin get to boss. Yes? And year after year, I handled your shipments. I made sure your containers got where they should be getting on time and to the right location. So before you sit here on my couch and decide to say how insignificant I am, think again. Sawa?
Marvin, kama umesema kweli kwamba huyu jamaa ziropoka, then hiyo itakuwa sawa kwetu. Lakini hizi gold za wizi, please usiziuze saa hizi.
Where the hell do I pay you? Huh? Why do I pay you? I need that money.
Najua vizuri sana kwamba unahitaji hiyo pesa, lakini jua kwamba mimi sina access ya hiyo kesi, So anything ikifanyika, mimi sitakuwa in a position kukudefend.
This is now nonsense you're feeding me.
Marvin, kama unaona ni ujinga ambayo nakuletea, then ni sawa. Lakini mimi sita risk maisha yangu kwa mambo ambayo wewe ambao ungeepuka mwenyewe.
Oh, come on, Mike. You know you don't mean that now.
Marvin, ungemsikiza Udugu na kuachana na ule jamaa, saizi tungekuwa tuko sawa. Udugu alikuwa na proposal nzuri sana ya kuwa na minefield. Ilisikika kama ni ya ujinga, but at least ilikuwa ina make sense.
Listen, Mike. If you came here to teach me how to do my job, then as far as I'm concerned, this conversation is over.
Marvin, mimi siko hapa kukupatia lecture na siko hapa kukufunza jinsi ambapo unafaa kufanya. Niko hapa kukupatia warning. Wacha nikwambie tu ukweli. That gold utoe tu ka piece kadogo hivi uuze, itajulikana. And my friend, tutakutana nao kotini.
Listen, I'm going to teach you some lessons about life. You say they are calling my name? They're mentioning my name? Now, if you are a good man, any good man on this God's gracious earth must be at the apex of everything.
Good day.
Bye.
This guy almost cost us our lives, Mo.
Listen, Biko. And that won't help it, Biko.
You don't know that. It will.
What if someone comes and picks on from there, does even something worse? Then what?
Why are you so keen on protecting these guys?
These people are my investments, Biko, okay? And I promise to protect them from you guys.
Are you sure? Because, I mean, it sounds like there's more to it. I mean, if Marvin finds out that you're keeping something from him, I'm afraid he'll be in trouble.
Biko, if you're sitting here thinking I had something to do with it, I did not. So you can go ahead and think what you want, sawa? Just get me a meeting with Marvin. I'll speak to him and my guy. Try and find a solution because you can't, definitely.
Do you know any ceremony coordinators? Because it's your funeral.
Biko, how do things go with Odugu?
You won't believe what I'm about to tell you.
Why? Biko, wait, did he say that he has got no gold to trade?
Worse, he says that the investors are rethinking their partnership with you in business.
Why? But we pay them in cash. I mean, we do everything they say we should do.
That's true, Marvin. But he says that they're thinking that you're bad in business and that you might be responsible for the disappearance of the MP's gold.
How do you think they knew this? You think Odugu told them to sneak out of this deal?
Odugu swore he said nothing about the same.
And you believed him? Odugu has been trying to sneak out of this deal as long as I can remember. Think, Biko, think.
I tried to reason out with Odugu and that's all I could get. I mean, he says that these guys know how to get information out of people and they don't know for sure if we are the one who took the MP's gold, and he's doing everything he can to get us our gold.
This Odugu is going to be the death of me.
Anna,
Kidogo kidogo. Eleza Mike.
Kama kuna kitu nachukia maisha yangu yote ni kujirudia kila mara, yani kujirepeat kwa jambo moja tu kila mara.
Mike, tafadhali usianzie hivyo. Tafadhali.
Wewe si nimekuwa nikikwambia hizi story. Si nimekuwa nikikwambia kwamba hawa watu wakichukua hii kesi hakuna kitu tutafanya. Lakini umekwamia tu, ni kama vile kupe inakwamia kwa nini? Kwa ngozi ya mnyama. Yaani uliinsist mpaka tuichukue.
Mike, tafadhali ni explainie. Sisi wawili ndio tulienda tukaarrest huyu mtu. Hatujapata any chance ya kumuinterrogate na all of a sudden amekufa. Alafu nataka kuniambia ni Ni understand ati hawakumfanyia anything?
Una hakika kile kitu ambacho unasema wewe Ann? Ama ni speculation tu na rumors ndio una spread? Ann, huwezi zunguka the whole police station, eh? Ukithrow out accusations zile ambazo hazina msingi, eh? Wewe hauna evidence yote ama unayo?
Mike, mi ni mkubwa wako na unipe break. Nimechoka enough.
Break. Yaani sasa unaanza habari ya break. Wacha nikwambie, break haitakusaidia. The only thing ambayo itafanyika, kwanza nikuulize, mdosi wetu akisikia hiyo story ambazo unaeneza ama superior, ani utakuwa na story gani ya kusema?
Then kama wewe ni detective, ni explainie vile huyu mtu alijihang kwa cell, kwa sababu mimi si buy hiyo story.
Lakini kama wanasema alijihang, Ann, kama wanasema alijihang, si hivyo ndiye alikufa? Ama wewe uko na version nyingine tofauti?
Mike, umekuwa kwa hii force longer than mimi. Unaona hii ni uongo na unakaa hapo ukisema sijui nini. Kuna mtu ana cover up hii story na nitafigure out ni nani.
Listen, Marvin. I don't think we need to worry about Odugu right now.
Biko, do you know what's going to happen to us if we don't deliver? Do you know what's going to happen?
I understand, Marvin. But Odugu says he will deliver. Let's just take his word for it. He will deliver.
Biko, Biko, what's gotten into you?
I'm being serious, Marvin. I don't even like or trust this guy. But we've worked with Odugu on a number of projects and he has always delivered. This time he says he will deliver. Let's just take his words for it. He will deliver, Marvin.
What the hell, Biko?
Let it go, Marvin. I mean, call these guys. Tell them that the gold will be late again. I'm sure they will understand, Marvin. Come up with something. Plus, Mike says that we shouldn't sell whatever we have at the moment and that we should lay low until coast is clear.
For how long? Biko, you know we shouldn't be having problems with these guys. We can't afford to have problems with these guys when already we have issues with Susan. Having another problem is just a bad idea.
You guys finally got to talk?
Yes, I did. That woman is going to be the end of us.
What now?
What else? You know that whenever we meet, we always fight.
Are you being serious, Marvin?
Biko, there's no way out of this other than meeting these people first. But then Susan told me something that's got me thinking.
What now? About Karan or something else?
She said that she's got an idea on how we can transport that gold without it being traceable.
And you believe her?
That's not the point. You know, I don't believe her. It doesn't matter whether I believe her or not. Why are you even asking me this question? You know, I don't trust that woman.
Kwa nini unajaribu kusema kwamba kuna cover up?
Mbona wamuue Mike? Huyu mtu amesha confess kuiba hizi gold za MP na alikuwa this close ku confess all his accomplices. Mbona?
Ann, unajua unanishangaza sana. Task force wana haja gani ya kumuua mtu kama huyu, na ili hali kile ambacho wao wanahitaji ni dhahabu, gold?
Basi vile mi naona hii kesi ya gold ni bigger than vile tulikuwa tunadhania. Na vile bado naona huyu task force na MPs wanafanya kazi pamoja na wataki tujue.
Wachie hapo. Wachie hapo, Ann. Huwezi taka kuniambia kwamba mheshimiwa na task force ni kama wanafanya biashara illegal ya kuuza dhahabu. Inakaa kuna shida iko na wewe.
Nieleze mbona. As I said, mimi na wewe ndo tulishika huyu mtu. Hatujapata any chance ya kumuinterrogate. Mimi na wewe wametuset aside kabisa. Hatuna any difference na mwananchi wa kawaida.
Mimi sijui Ann. Na hebu nikuulize swali moja. Mbona hii kesi tangu ianze umekuwa umeshikilia, umekwamia, ni kama nini, yani umeifuatilia sana. Wacha nikwambie kitu moja, mimi nilikwambia tangu mwanzo, hakuna kitu ambacho utapata kutoka kwa hii kesi. Hakuna promotion na hakuna recognition. Lakini unaweza fanya vile unataka. Lakini wacha nikwambie jambo moja. Please, usijaribu kuinvestigate task force ama mheshimiwa. Achana nao kabisa.
Nimeitisha hiyo autopsy report.
Lazima nijue nini iliua huyu mtu.
Ann, hiyo ripoti ambayo unaongea juu yake, hiyo hata kwanza ndio ungewachana nayo kabisa. Kwa sababu unajua vizuri sana hii ripoti wao wenyewe wataitoa jinsi wanavyotaka na itatoka, hata wewe unajua tu vile matokeo itakuwa. So hakuna haja, wachana nayo.
Mike, as I said, lazima nijue ni nini inaendelea kati ya hawa watu wote. Ni lazima.
Mimi naenda, nina mambo mengi sana ya kufanya huko nje.
Before uende, shika. Shika upe akina Kirui hapo. Alafu tulikuwa na mahali ya kwenda kuinterrogate Mohamed, umesahau?
Kwani ni leo?
Kuna siku ingine ya kwenda.
Kwa hivyo tunaenda kama saa ngapi hivi?
Saa 8.
Sawa.
Marvin, if Susan claims she knows how to clean all this, maybe you should listen to her.
Or maybe she's just lying to us like she always does. Maybe she's just playing with our heads. You know, she's a very cunning woman. I'm warning you, Biko. Do not let her near your sanity.
I understand, Marvin. But right now, we don't know if Odugu is going to deliver or not. So Susan is our remaining hope.
Biko, I don't want to go that route, man. I don't want to go there. I have a very bad feeling about this.
Fine. But at least promise me that you're going to give it a thought.
I will, I will. Now, tell me, did you handle the poisoning of that bastard?
Oh, yeah, about that, Marvin. For some reason, I think Mo caught the wind of what we were planning. And she showed up instead of Mike.
What? What did she want?
She says, I think she wants to save the guy's life. She says she wants to talk to you.
Talk. Why would I do that? I mean, oh, Biko, I gave you clear instructions of what to do.
Marvin, you listen to her, then maybe after that you can ascertain whether you want to do away with the guy or not.
Maureen. Maureen. Eh? Maureen.
Uncle, sikuwa natarajia kukuona leo.
Nimekuwa area hapa kwenu, kuna kesi ingine ndogo ambayo nimekuwa nikishughulikia, lakini nimeona nimemaliza, nije nikusalimie.
Asante kukuja. Can I offer you anything?
No, kwa saa hii hapana.
Sawa, ni kesi juu ya nini?
Sio kesi kubwa vile. Kuna wakora ambao waliamua kuchapana marisasi. Kuna wengine walikuwa wanaibia wengine. So kuna miili mbili ambazo zimelala hapo chini, but hii ni kesi kidogo, tutamalizana nayo tu.
Don't you find that odd though?
Odd.
Hey.
Kivipi?
Kuna kesi kadhaa similar and they just make you wonder.
Kwa hivyo unaona ni kama ziko connected.
I mean, I would not be surprised.
Kuna kitu umesikia ama kuna kitu unajua?
Not really, ni venye tu zina all these things are happening. They're not as random as they're set out to be, and whoever is doing this is deliberate on targeting their market.
Na nani anaweza kuwa akifanya jambo kama hili? Na how comes wewe haya maneno najua zaidi?
Uncle, I do business here, so if something like this happens, I have to know and I have to be prepared for anything.
Kwa hivyo unaona ni kama inaweza kuwa inafanywa na watu wa hapa hapa mtaani ama ni watu wa kutoka nje ndio wanakuja kufanya?
Sana sana ni watu wa nje and a group, not more than two people.
Hey, uliweza toroka na kila kitu. Umeumia wapi? Sawa, we pumzika, wacha nitajua vile nitakutafutia hizo zingine za juu. Sawa, nitakuongelesha baadaye. Sikia, nitakuongelesha baadaye nikipata hizo pesa zingine.
Ah, sawa. Sawa.
Haya, nakupenda.
Hey, who are you talking to?
No one important.
Don't lie to me.
I heard you say something like to do with love, love. I don't even know why I bother.
So, what do you think, Marvin? Are you still going to have me locked up in here doing nothing?
Yes, Susan. I'm going to have you locked up because I can't afford to have any more slip-ups from you.
Come on, Marvin, I can help you. I can help with the gold problem.
And who's lying to you that I'm going to let you near my gold?
Marvin, I don't have to, but I can help. I know of someone who can help you move it around without getting caught.
Oh, you do? That's nice. So, how exactly do you intend to do this?
Simple. You just melt it and forge it into something different. Then you apply a different coating on top and you move it like it's a different product.
So that's your genius idea, eh?
Yeah, what do you expect?
Listen, I don't need your silly ideas. This is not a series. And you need to be a little bit more serious. It is our lives on the line here.
I know, Marvin, but it can work. Yes, it will cost you, but it can help you with your current predicament. So I don't see why you shouldn't do it.
Susan, next time you have any more ideas, keep them to yourself, please. Okay? And I don't want to hear anything coming from your mouth. If you have to talk, talk to me about where I can find this Karan of yours. Oh, yes. I need a list of his companies, his associates, his location if you can find one. And if and when you bring those things to me, I'm going to take him out. All of them. Is that clear?
Yes, sir.
Can you at least do just that for me?
I think I can.
Good.